Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumetembelewa na Moses. Atatuambia kama yeye ni mchungaji ama yeye ni mshirika tu wa kanisa ama cheo gani yake ako kwa kanisa nayo, ambapo leo nataka wasikilizaji watege masikio sana, manake leo mada ya leo ni moto sana, kwa sababu mada ya leo ni je, huyu Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, je, ndiye Mungu au kuna Mungu mwingine? Kwa sababu hoja aliyokuja nayo ndio hiyo, ndio nataka kuelewa vipi watu wa kanisa wanaielewa, alafu atatueleza kanisa yake ndio tumfahamu vizuri, ndio tukiingia kwa hoja tujue vizuri namna ambao amejiandaa kwa hoja yake. So tampatia introduction dakika 2, alafu ingie mada dakika 15 utueleze vizuri katika maandiko huyu Yesu haswa ni nani. Maanake hapa ndio kuna controversial nyingi sana. Kuna baadhi ya watu wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu, kuna baadhi ya watu wanasema Yesu ni Mungu. Kuna sisi Waislamu ambao msimamo wetu ni mmoja tu, Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu na akatumwa kwa ajili ya Banu Israeli na ushahidi huko. So tafadhali sana, nafasi ya kwako.
Asante kwa kunipa hii nafasi. Kwa majina naitwa Moses Maina na ni mchungaji na mimi ni wa katika kanisa la Kiadventista. Kwa Kiadventista ambapo tunahudumu na tunaabudu katika siku ya Sabato. Na nadhani kwamba iko katika sheria za Mwenyezi Mungu. Na zaidi ya yote mimi ni mzee wa mke moja. So siku ya leo hii mada ambao tunataka kuizungumzia ni kwamba Yesu ni nani? Na Yesu ni Mungu ama Yesu si Mungu? Na tutatoa katika maandiko tuweze kuona kama maandiko kwamba yale yamezungumza ni kweli ama si kweli. Na katika hiyo hali ni kwamba lazima tujue kwamba hivi vyote viwili ni vitabu vya Mwenyezi Mungu. Na kama ni vya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa anajichanganya. Pengine mwanadamu aweze kujichanganya. Kwa hivyo tunapoingia ndani ya kuchanganua ama kuangalia mada ya leo ni kwamba lazima tuweze kujua kwamba hivi vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Na kabla sijaendelea ni vizuri tuweze kujua kwamba vyote tunaamini, kwa sababu hakuna mtu aliyejiteremshia Biblia na hakuna yule aliyejiteremshia maandiko, Qur'an, na zote ziliandikwa. Na sitaki kuingia katika kuangalia hayo, yangu ilikuwa kuangalia je, Yesu ni Mungu ama si Mungu? Thibitisho ni gani katika neno la Mungu? No, katika neno la Mungu tunajiuliza, je, Yesu ni Mungu?
Ndio unaanza mada.
Yes, ni Mungu.
Haya, tuendelee.
Je, Yesu ni Mungu? Katika kuangalia kama Yesu ni Mungu, lazima tuangalie yeye alizungumziwa. Na kama alizungumziwa, ni vizuri tuone kwamba kama alizungumziwa katika Isaia 9 mstari wa 6. Hapo uko na mahali unaweza soma.
Iko vitabu ziko.
Yes, soma 9 mstari wa 6.
Isaia 9:6.
9:6.
Haya, sawa. Isaia 9:6 inasema hivi.
Inasema
Haya, iseme nifungue. 9:6 kitabu cha Isaia. Mambo ni ya Isaia 9:6 inasema. 9:6. 9:6.
9 mstari wa 6.
Haya. Mungu kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Asante. So tumeona kwamba katika Yesu mwenyewe ametabiliwa, Atakuja. Na sijui kama pale pande ya Kiislamu tutajua kwamba kama Muhammad alitabiliwa. So Yesu alitabiliwa.
Usiende.
Yes.
Mada ni Yesu peke yake, Yesu peke yake.
Unajua ukinikatiza nitakata mada.
Kama ni Muhammad. Haya, sawa.
So tusiweke vikwazo na tusiruke. Kwa hivyo tunapoangalia Yesu mwenyewe tumeona ametabiliwa atakuja, na tukapata yale majina atakayoitwa. Ataitwa Emmanueli, ambayo inamaanisha Mungu pamoja nasi, ataitwa Mungu pamoja nasi, na ile tumeona kwamba Jesus is called the everlasting Father, ama kwa Kiswahili tunaweza sema nini? Baba wa milele. Kwa hivyo tukisema baba wa milele ni hana umilele, yani hana mwanzo na hana mwisho, ni umilele. So tunapoangalia Yohana 1:1 ni pale tunaona kwamba
Yohana 1:1. Haya, niko nayo Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, ndio ama nianzie 1:1. Haya, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, nao neno ilikuwa kwa Mungu, nao neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo tunaona kama mwanzo Mungu mwenyewe anasema hapo mwanzo kulikuwa neno. Hili neno ni nani? Na hili neno ni la mtu. Na hili neno ni nani? Hili neno ni Mungu. Na tunapoangalia pale tunaona kwamba Jesus is the Word, is God and human. Yaani Yesu ni Mungu na ni Mungu ambaye tena katika uungu ni mwanadamu. God and human. Sababu ni vizuri tunapochanganywa katika Kiswahili, Kiswahili sometimes kimechambuliwa, yani Kiswahili unajua kinakuwa kila siku, lakini Kiingereza hakikui. Hata Kiarabi na Kiibrania hakikui. Imekuwa hivyo hivyo. Lakini Kiswahili hiyo tutaona vile kama tunaposema woman and a mother, there's a difference between. So tunaona kwamba pale Jesus the Word ama Yesu neno, na hapo tunaona kwamba is God and human. So hilo tunafuatilia na kitabu cha Yohana 20 mstari wa 28. Pale tunaona kwamba Yesu anaitwa Mungu.
Yohana 20,
20 mstari wa 28.
Yohana 20:28.
Yes. Naomba utushikie. Shida.
Yohana 20:28.
Mstari wa inasema nini?
Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 20:28. Inasema hivi, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Tomaso nikifanya utangulizi, Tomaso alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Na kama ni mwanafunzi wa Yesu, ni wale walikuwa wamechaguliwa na Yesu, ingawaje alikuwa na shaka mingi. Lakini tunaona kwamba Tomaso ama Toma anaenda chini ya Yesu, miguuni pa Yesu, anamuita jina Bwana wangu, Mungu wangu. Kwa hivyo tunaona the divine of Jesus. Jesus is called God, ama Yesu anaitwa Mungu. Kwa hivyo tumeona mwanafunzi ameita Yesu Mungu. Na katika Ibrania 1:8-9 tunaona Yesu is God and anointed by God. Hebu nisomee moja, sijui kama dakika zangu zimeisha. 1 mstari wa 8 na 9.
Nani? Hebrania?
Yeah.
Wahebrania. Sawa, asante sana. Wahebrania ngapi? 8
8 1, Waebrania 1:8 mpaka 9.
1. Aha. Haya, 8 mpaka 9. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Asema
Umepanda haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupitia wenzio.
So tunaona pale mwandishi anatuzungumzia, anatuambia ni jina moja tu ambayo anaitwa Na ipo Bwana Mungu, Mungu wangu. Na ni pale tunaona kwamba hapo ndipo tena tunaona uthibitisho kwamba Yesu anaitwa Mungu na Baba na Mungu mwenyewe. So Mungu hawezi jiita yeye. Amesema Jesus is called and anointed by God. Yesu anaitwa Mungu na ametakaswa na Mungu. Na ndiposa unakuta kwamba hizi vitu haya mambo ni kwamba ni ufunuo unajifunua. So unapofanya ufunuzi inazidi kujifunua. Ndio maana unakuta kitabu cha Ufunuo kinaitwa Ufunuo, the Revelation of John. Yaani neno la Mungu linazidi kujifunua wazi kwa watu. Na ndiposa tumeona kwamba kwa sababu ya muda, Wakolosai 2:9, Yesu 2:9 tunaona kwamba Yesu is the fullness of the deity. Soma 2:9.
Wakolosai 2:9 inasema hivi: maana katika yeye unakaa utimilivu wote wa Mungu.
Inasema Maana katika yeye Kristo kunakaa nini?
Utimilivu wote
Utimilivu wote wa Mungu.
wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya kimwili. Kwa hivyo ndani ya Kristo kuna utimilifu wote. Kwa hivyo lazima kama tuna napopeana kipaza sauti ni kwamba lazima tujue kwamba
Una dakika mbili.
2 minutes ndio namalizia. Lazima tujue kwamba Yesu, kuna watu wanamjua Yesu nusu mwili ambaye amezaliwa na Maria. Kuna wengine wanamjua Yesu roho. Katika wakati sasa tunapoingia katika, tunapoendelea vizuri, tutaweza kujua kwamba Yesu mwenyewe vile alivyo ni wa milele ama bado ni wa miaka 33 alafu akafa, ama Yesu alikuwako kabla dunia inapoumbwa. 17:5 Yohana.
Haya. 17:5 kitabu cha Yohana. Nayo baba 17:5 inasema hivi: na sasa Baba,
Na sasa Baba
unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako.
unitukuze Kwa hivyo Yesu anaomba, anasema nitukuze na utukufu ambao nilikuwa nao. Kwa hivyo wale tunaojua Yesu mwana wa Maria ama Yesu mtoto wa Maria, na sijui kama kuna fungu inasema Yesu ameita Maria mama ama amemuita mamangu. So tunaona kwamba alikuweko kabla mimi na wewe hatujaumbwa, kabla dunia haijakuwa, Yesu alikuwa. Na kama alikuwa, kumaanisha kwamba yeye alikuwa kama nani akiwa kule. Kwa hivyo kuna utukufu ambao alikuwa nao, na kama alikuwa nao, niposa unakuta kwamba kitabu ni Yohana 8:58, 58, 8:58. Tunaona kwamba kama alikuwako.
Yohana 8:58 tunasoma ukitoa na dakika zako ndio imeisha.
Imeisha.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuweko, mimi niko.
Amini na amini naambieni. Kabla Ibrahimu kuwa nilikuweko. Aendelea mstari wa mpaka 59. Huyu mwingine.
Hii Yohana.
Hiyo hiyo.
Yohana ilikuwa ngapi? 17?
Hiyo 8 58 59.
Hiyo 58 59 Yohana.
Soma 59 sasa.
Oh, 58. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuweko, mimi niko.
Yesu.
Basi wakatoa mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Imeisha.
Imeisha. So Yesu anasema I am. Hiyo jina si ya mwanadamu. Kutoka ndo inakwambia Musa 3:13 na 14, Musa anauliza niwaambie wale watu we jina yako ni nani?
Umechukua ziada dakika moja.
Akawaambia I am who I am. Kwa hivyo hiyo jina ni ya mwenyewe tu peke yake. Nashukuru.
Asante sana. Haya, Ustadh Salim, wakati ni wako.
Naam. Alhamdulillah. Nimemsikiza mchungaji namna alivyotoa hoja zake.
Na naona tuna kazi, hususan Waislamu, kazi tuko nayo. Kama mchungaji anaweza pita katika hayo mapito, basi Waislamu tuko na kazi sana ya kuwafundisha. Na huwa anashangaa anapopatana na Wakristo wa kawaida na adhani wamechanganyikiwa, kumbe ni mafunzo ambayo wanayoyapata kutokana na wachungaji. Hususan kuna aya mbili nimeona kuna hoja kidogo ambayo ningependa tuichunguze. Kwanza mambo ya 8:28 kitabu cha Yohana kumuhusu Tomaso, kwa sababu lao mchungaji angezingatia pale katika Yohana 8:28 namna Tomaso anavyozungumza, basi angemtambua vizuri Yesu hawezi kuwa Mungu na hana nafasi ya kuwa Mungu. Na ukisema Yesu ni Mungu, kwanza unamdhalilisha Mungu na unadhalilisha mpaka wa Afrika kuonyeshana Mungu ni mweupe na ni Mwisraeli, kwa sababu Yesu ametokea katika vizazi vya Israeli na alikuwa ni mweupe na alikuwa ni mwanadamu. Kwanza alikuwa yeye ni mwanaume jinsia yake, na itakuwa umemweka Mungu ni mwanaume wakati Mungu ni lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad, yani Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Sasa usamweka ni mwanaume, kisha huyu mwanaume kuna sehemu alitairishwa tena siku ya 8. Kwanza huyu aliona uchi ya Mungu wako, inafaa kwanza umpe heshima sana, kwa sababu lau hangekata ile govi ya huyu Mungu wako, mpaka leo Mungu wako angekuwa ni kijana ambaye anatembea na sweta. Sasa huyo ni mtu ambaye mnafaa atambuliwe na awe anapewa heshima sana, kwa sababu alifanya juhudi ya kukata ile ngovi ya mbele ya huyu Bwana Yesu siku ya 8 alitailiwa. Lakini hoja sio hiyo. Hoja katika 8:28, hebu rudie hiyo aya vizuri, alafu niguzeguze hoja zake, alafu nimueleze Yesu ni nani katika Qur'ani, na wawache kuwa na shaka na huyu Nabii Isa.
Inasema hii ni Yohana 8:28 inasema, basi Yesu akawaambia,
Toma 20:28, Yohana 20:28. 20:28. Jaribu
inasema hivi Yohana 20:28 inasema, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Kwanza lazima mchungaji, unaposoma katika Kiswahili ujue kuna vitu vinaitwa viunganishi. Ukisikia Bwana wangu na Mungu wangu, hapa kuna vitu mbili vinaashiriwa, sio kitu moja. Ukisikia mtu anasema kijana na msichana, ni vitu mbili tofauti, na ni kiunganishi ya vitu mbili. Kama ni kitu moja, ingeenda Bwana wangu Mungu wangu, haingekuwa na Mungu wangu. Ikiingia na ni kiunganishi. Kama uliingia katika shule ya Kiswahili, kuna Bwana na Mungu wangu, so ni vitu viwili tofauti.
Kuna Bwana.
Lau ingekuwa Bwana wangu Mungu wangu, ingekuwa ni kitu moja, kwa sababu hakuna kiunganishi katikati. So anasema Tomaso wala hana tatizo, ni watu kutoelewa vizuri. Anasema Bwana wangu na Mungu wangu, so kuna Mungu wake. Sasa hii ni 20:28. Hebu turudi hiyo hiyo 20:17, sikiza Yesu anasemaje.
Yesu akawaambia, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Kwa nini? Sikiza, Yesu ako very clear. Anamwambia ule mwanamke, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu. That means he has his father. Kwa nini anamuita his father? Teremka chini.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Sikiza mchungaji vizuri. Yaani anamwambia inafaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu. Maanake mimi na Yesu tuko na baba mmoja. Kwa nini Biblia inatumia baba? Maanake mlezi ambayo ni kiongozi. Ukija hapa Kenya utasikia kuna mtu anaitwa baba, mwingine alikuwa anaitwa baba wa taifa, kwa sababu ni kiongozi. Yesu anasema sijapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Malizia.
Nendeni kwa ndugu zangu mkawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Sijui mchungaji kama unasikiza vizuri. Yesu yuko na Mungu. Sasa kama unamwabudu Yesu basi unakosea, kwa sababu Yesu anasema mimi naenda kwa Mungu wangu, naye huyo Mungu wangu ni Mungu wenu. That means mimi na wewe na Yesu tuko na Mungu moja, ambaye Yesu anasema naenda kwa huyo Mungu.
Sasa wewe unapochukua binadamu unamfanya kuwa Mungu, kwanza unamdharau Mungu kwa sababu umemfanya Mungu kuwa ni kiumbe, kwa sababu binadamu ni kiumbe cha Mungu, na hakuna mahali hata moja Yesu asaisema mimi ni Mungu. Hii mafunzo yameletwa na huyu Hiram Gabriel White, ndo amejaribu kumfanya Yesu pia Mungu, ndo yeye awe nabii. Lazima ujue vizuri katika SDA, na sasa mmegawanyika sana, poleni, lakini ndo hivyo, kuna wale wamerudi katika old SDA wanasema pia, lakini haya mafunzo ya kusema Yesu ni Mungu hayapatikani, ni watu wanaweka ndani ambao kitu hakuna. So katika hapa akisema Mungu wa Bwana wangu na Mungu wangu, anamaanisha kuna Bwana wake ambayo ni Yesu na kuna Mungu wake ambaye ndio huyu Mungu wa Yesu. Akasoma haya mzuri sana, amesoma 17:5 kitabu cha Yohana 17:5 ndio amesoma. Lakini mchungaji sijui imemfanya nini. Angeanza 17:3 asikie.
Tatu.
Maana yeye ameenda 5. Yesu anasema Baba unitukuze. Hebu angalia Mungu atatukuzwa namna gani? Kama huyu ni Mungu, basi atakuwa Mungu feki, kwa sababu Mungu hawezi tukuzwa. Anasema Mungu nitukuze. Maana yake ana udhaifu huyu. Anasema Mungu nitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe. Utukufu gani? Tutakuja kuangalia 17:3. Yeye ameenda 5, anza 3, sikiza.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Angalia, it's very clear. Inasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Ukisikia neno pekee katika Kiswahili, the only one, pekee. So Mungu ni wa kipekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Once umetumwa unakuwa ni mtumikaji, yani we ni mtume yani. Kwa sababu Mungu hatumwi. Nani atatuma Mungu? Mungu is overall boss. Kwa mfano, nani atakuja kutuma rais? Rais ndiye anatuma waziri wake. Yeye kwa sababu ndio overall boss, nani atamtuma? Yeye ndiye anatumana. Akipatikana mwingine anayemtuma atakuwa ndio bosi yake. Sasa Mungu ndio amemtuma Yesu. Tena imesema vizuri, na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake katumwa na Mungu. Yesu ni mtumishi wa Mungu, tena dhaifu, kwa sababu mtumishi wa Mungu hawezi kufanya chochote. Sikiza, Yesu analilia binadamu, anawaambia mimi mtume wa Mungu, mbona mwataka kuniumiza? 8:40 kitabu cha Yohana. Maana yake hizo ndio hoja yake nimeona. Alafu niingie Isaya 9:6.
Ajenda mbali sana.
Nikuje kwa ajenda mbali, huyu yuko karibu sana kusilimu mchungaji. Wachungaji wengi wanasilimu kwanza wa SDA wanapogundua kuwa hii kanisa kwanza kuna madhaifu mengi sana yamekuja katika hii kanisa ambayo headquarter yake iko pale Michigan, America, wakati Yesu hakufika huko. Yaani headquarter yao haiko Israeli, iko pale Michigan, America. Alafu kuna madhaifu mengi sana, sitaki niingie huko. 8:40 Yesu anasemaje?
8:40 nasema hivi: lakini sasa munatafuta kuniua mimi mtu
Yesu tena anajitambua, anasema mnatafuta kuniua mimi mtu.
ambaye
Niliwaambia
nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Sikiza, Yesu anasema nimewaambia maneno ya kweli ambayo nimesikia kwa Mungu. That means Yesu anajua kuna Mungu na yeye anaongea maneno aliyosikia kwa Mungu. Alafu wewe unakuja unamgeuza anakuwa yeye ndio Mungu. 9:6 Isaya iko very clear, inasema kwa ajili yetu tumepewa mtoto. Huyu aliyepeana huyu mtoto ni nani? Wakati Mungu sio mtoto. Tumepewa mtoto mwanaume na ufalme utakuwa begani mwake, ataitwa jina lake mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Ungenitolea mahali popote Yesu amewahi itwa mfalme wa amani?
Akatawala dunia.
Wapi Yesu alikuwa mfalme nini? Hakuna. So hii utabiri hata imguzi Yesu, kwa sababu kama ingemguza Yesu kuna mahali tungeona Yesu anaitwa Baba wa milele. Hamna katika Biblia. Kitu ambacho nimeona mchungaji yuko nacho na ambao kidogo amepata point ni kwamba amesema Yesu alikuwa roho. Na hiyo mimi namuunga mkono sana. Yesu alikuwa roho, lakini hakutueleza hii roho ya Yesu ilitoka wapi. Qur'ani 4:171. Yesu kama alikuwa roho, hii roho yake ilitoka wapi? Hii roho ya Yesu. Sikiza.
Qur'ani 4
4:171, haraka haraka. Tusikize hoja zake tuingie kwa maswali. Maanake hapa kuna maswali mengi sana ya kumuuliza, nijue vizuri huyu Mungu anayetahiriwa huyu. Yaani Mungu anakula kisu kama sisi namna tulivyokula kisu.
Mungu anakula paka wa samaki.
Au kwenda kuja tu pole pole, nataka kwanza tujue Qur'ani 4:171. Hebu sikiza mchungaji, ni kweli Yesu alikuwa roho lakini ilitoka wapi?
Inasema Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala mseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Naam.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Kwanza Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
So Yesu ni roho, ni kweli, lakini roho ya Yesu imetoka kwa Mungu. Kama roho yangu na wewe na ya Yesu zote zimetoka kwa Mungu. So Yesu sio kusema ni Mungu kwa sababu ni roho, hapana. Yesu ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho zingine. Alafu kuna swali alichomekezea akasema, na nimemsikiza 61:6, akauliza huyu Muhammad naye ametumwa na nani? Haikuwa ndani ya mada, lakini akiguza tu mimi namjibu. Manake sisi alhamdulillah Waislamu kila kitu iko wazi katika Qur'ani. Yaani Qur'ani haijaficha chochote. Anauliza huyu Muhammad katumwa nani? 61:6 Qur'ani. Alafu ndio tumalize tuzike mambo ya kusema Yesu ni Mungu, na ukisema Yesu ni Mungu motoni unaingia. Na ndakuonyesha saa hii. Hamna ya kufichana 6 61:6.
Inasema ani ndio hiyo 61:6 ndio hii. Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Angalia, Qur'ani inamtambua Yesu ni nabii, hakuna ya ziada katika hiyo. Na alikuwa Muislamu.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Naam. Angalia, Yesu anaambia Banu Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Asante. So swali yake alikuwa ameuliza pia Yesu, Muhammad alitabiriwa na nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa na Yesu. Yesu alimtabiri akasema, nikiondoka kuna nabii anayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad. So Yesu alimtabiri. So ukiona mtu yote anamkataa Muhammad, that means amkubali Yesu na anakataa maneno ya Yesu, kwa sababu maneno ya Yesu alipomtabiri Muhammad alikuwa ameyatoa kwa Mungu. So hiyo kuisha kwanza ya utabiri aliyokuwa ameguza. Narejea pale kwa kusema Yesu ni Mungu. Maanake Qur'ani imetukataza kabisa. Qur'ani 5:72. 5:72. Mtaniangalia tu muda ikifika unanibonyezea. Maana mchungaji taka kabisa aelewe. Asante. 5:72 Qur'ani.
Inasema 5:72, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Sikiza mchungaji, wamekufuru maana yake wameingia katika ukafiri wale wanaosema Yesu ndio Mwenyezi Mungu. Malizia.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Hali ya kuwa Yesu alisema,
enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu. Sikiza, wamekufuru wale wanaosema Yesu ni Mungu. Yaani Qur'ani iko very clear. Ukisema Yesu ni Mungu usaa kufuru, usaingia katika miongoni mwa makafiri. Makafiri hawa wanapatikana katika Biblia. Ukisema Yesu ni Mungu katika Biblia pia umekufuru. 1:4 Yuda.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Tena Biblia iko very clear, inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri, ndio hawa waliokuja kutangazia watu Yesu ndio Mungu. Malizia.
watu walioandikiwa hukumu hii tangu zamani, makafiri, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
Sikiza, wanabadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi. Sikiza vizuri mchungaji, hii ni kitabu ya Yuda.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Sikiza, nao humkana yeye aliye peke yake Mola. Malizia.
na Bwana wetu Yesu Kristo,
Unasikia mchungaji? So watu hawanamkana yeye aliye peke yake Mola na kiunganishi na Bwana wetu Yesu Kristo.
kama Tomaso alivyosema.
Maanake Yesu ni Bwana kama vyenye Tomaso alivyosema. Kuna Mungu na kuna Yesu. So wakimkana Mungu wanampatia Yesu utukufu wa Mungu. Biblia inasema msaa kuwa makafiri. Biblia yenyewe ndio inasema. So ukisikia mtu anatangaza Yesu ni Mungu, kwa Biblia asa kuwa kafiri. Kwa Qur'ani tumeambiwa asa kufuru. Sasa labda mchungaji atuambie hii Biblia pia haiamini au anaiamini nusu nusu. Haya, tafadhali dakika 5 kwako mchungaji, tuingie upande wa maswali.
Dakika 5 ama 6 kama rais.
Usama Rais, dakika 5.
Asante kwa kukusikiza na kusikiza vile Qur'an imekuambia. Na Qur'an Kitu ya kwanza lazima ujue kwamba Qur'an yenyewe mtu wa kwanza kuiandika alikuwa Abubakar, si Mwenyezi Mungu. Na wa pili yule alichukua after Muhammad kufa, tunaona kwamba Abubakar ndiye aliweza kuokotelea ile ilikuwa ya Muhammad. Na zaidi ya yote unapoteremka anatuambia kwamba Abubakar anapatia mtu anaitwa Adhman, ambaye huyu mtu alipeleka kwa mtu mwingine, na alipeleka alipopeana kule kwa mtu anaitwa Hasa. Alipompelekea huyu, moja ilikuliwa na mbuzi, sijui ama ni mbuzi au ni kondoo. So Qur'an kuna zile vitu vimeondolewa, ali select, he selected zenye anataka, zingine akachoma. So kama Qur'an ya kweli na kile ambacho kimeandikwa pale, Bwana Muhammad hajatajwa katika Biblia. Tunaona Nabii Isa ametajwa katika Qur'an, unamuita Nabii Isa na tunamuona katika Biblia. Ni Qur'an peke yake inataja Muhammad, na huyu amepewa ujumbe katika mwaka wa 600 hapo kule Madina, na amepewa ujumbe na Gabriel. So hakuna mahali thibitisho katika Biblia imesema na Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Tumeona Nabii Isaia amekuwa, tumeona Musa, Ibrahimu wamekuwa katika Qur'an na katika Biblia, lakini hatujapata katika Biblia Muhammad. Kama hatujapata, kumaanisha kwamba tunaposema pale tutarudia pale tukaona kwamba umesema kwamba Mungu Yesu anafanyika mtu, na ndiposa unasikia kuzaliwa kwa Yesu, anapoenda kubatizwa for the starting of the ministry, anaanza na Mungu anasema huyu ni mtoto wangu, muheshimuni. Sijasikia mahali Muhammad anaambiwa huyu ni mtoto wangu. Sijasikia mahali, na hata Qur'ani haijasema huyu ni mtoto wangu, muabudini. Na Roho Mtakatifu katika mfano wa jiwa, na hakuna mahali nimesema Yesu ni roho. So pale ninakurekebisha, hakuna mahali nimesema Yesu ni roho. So katika Qur'an imejaa giza, na ndiposa mnasema kwamba Yesu nusu, tunamjua Yesu nusu ambaye ametailiwa kweli, kwa sababu alipewa mtu, alizaliwa, lakini hakuna mahali imeandikwa kwamba, hakuna mahali. Sasa katika hiyo hali tunaona kwamba tunapoangalia tunaona kwamba huyu mtu anaposema umeniambia kuhusu Kiswahili, nikashangaa kwani mwenye alikufundisha Kiswahili hakukielewa. Bwana wangu, Mungu wangu. Napokuambia wewe mtu akikuita ndugu yangu, baba yangu, amemaanisha mtu mmoja ama mtu wawili?
Bwana wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Mungu wangu, good, Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu. Huyo si mtu wili, ni mtu mmoja. Kwa hivyo vile wewe unapotazamia, nataka tu usilete mawazo yako. Unajua mwanadamu ana ile mawazo, so usilete mawazo yako. Qur'ani 10:94 inasema nini?
Haya, 10:94. Lete mic. Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale waliosoma vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu, wale waliosilimu.
Endelea.
Kwa yakini hiki imekwisha kukujia kutoka kwa Mola wako. Kwa hivyo usiwe miongoni mwao wanaofanya shaka.
So tunaona kwamba samahani, mnaamrishwa nyinyi Waislamu, kama mnao shaka katika kitabu chenyu mnakiita Qur'an, lakini wacha nisitumie zile semi kwa sababu ni mjadala huu. Qur'an, kama mnayo shaka kule, rejeeni katika Torati, Injili na Zaburi, muiulizeni maswali.
Sasa hivi munaipiga yenyewe. Kwa sababu huku kuna moto, hii simu yangu inazima. Kwa sababu Biblia inapokuambia vizuri katika Mika 5:2.
Mika. Nimeenda mbali. Oh, Mika 5:2. Aha, niko nayo Mika 5:2.
Mika 5:2 soma.
Inasema hivi Mika, kaa nayo.
Sauti.
Mika
Mika 5:2.
na mtu huyu atakuwa amani yetu. Ndio hii Mika 5 5:2, sorry.
Bali Bethlehemu
Ndio hii. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwao elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokee mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
Hiyo inashikana na Zaburi 90 mstari wa 2.
92 Zaburi.
92 Zaburi. Haya, mambo ya Zaburi sawa. 92 Zaburi inasema hivi: kabla haijazaliwa mlima wala hujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Kabla tunaona kwamba Yesu kama baba, Yesu kama baba na Yesu kama wa milele. Zaburi tumeona Zaburi 9 mstari wa 2. So Yesu, na ndipo tumesema Yesu ni wa milele. So hakuna vile anaweza kuwa si Mungu kama hana yeye, si wewe ni wa kuisha. Tunapatana? Kama Yesu ni wa kuisha. Na ndiposa tunaona kwamba sababu gani ile Qur'an imechanganya Waislamu wengi ni kwa sababu hii ya kwamba katika mwaka 90 1924 haijafikisha miaka 1000, haijafikisha, imefikisha just 100 years baada ya kukusanyiko kwa zile makaratasi, zile information ambazo mwambi wangu. So tumeona there have been 26 Quran ambazo zimeandikwa all with thousand variation. So kama hii, na ndio maana Yesu ndo amesema pale, umesema vizuri, Yesu ndo amesema pale, ameita Muhammad. Ameita Muhammad atakutatokelezea. Mbona Biblia haiambatani na Qur'an? Na mbona huyu hajaitwa? Ningetaka ukiingia katika mada unijibu hiyo hii swali ya kwamba Biblia mstari moja imesema Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Imeanza tu Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu. I think dakika 5 zangu zimeisha.
Zimeisha kitambo sana, hata umekula dakika 10.
Si unasema
Mimi nadhani alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa mchungaji kwanza kukubali Yesu si Mungu.
Tuko na madakika bado.
Kwa sababu tulia mchungaji, kwa sababu amekubali Yesu si roho.
hakuna mahali nimesema si Mungu. Usidanganye.
Ameniambia unanirekebisha. Video iko wanaona, amesema hivi, ananirekebisha yeye hakusema Yesu ni roho.
Usidanganye.
Akaquote Yohana Mathayo 3:16, Yesu akibatizwa Roho akatoka juu mbinguni akasema huyu ni mwanangu Mungu.
Si Roho alisema. Hey, my friend.
Hebu nieleze hapo ndio nijue, alafu nimalize dakika za
Don't misquote. Yesu anapobatizwa, jiwa ikatoka mbinguni ikamtuia kwa Yesu katika bega. Alafu sauti ikasikika kutoka mbinguni. Nimekurekebisha hapo. So usiongeze.
So sauti imesemaje ndio nataka nijue.
Sauti imesemaje?
Imesema huyu ndiye mwana wangu mtiini.
So mchungaji katika hiyo aya saa kubali Yesu si Mungu, kwa sababu roho imetoka mbinguni. Labda atuambie hii aya ni ya uongo.
Jiwa imetoka mbinguni na sauti kutoka mbinguni ikasema huyu ni mwanangu. Haijasema huyu ni Mungu mwenzangu. Hebu sikiza vizuri, imesema huyu ni mwanangu, haijasema huyu ni Mungu. Sikiza vizuri, yaani mchungaji, mimi nafurahi tena natamba hapa vizuri. Amesema hivi, ngoja nakuja kwa maswali dakika 5 za kurekebisha. So mchungaji, kwa hiyo sisi tunakushukuru. So ukiamini tu Biblia kuwa hii andiko ya 3:16 Mathayo ni ya kweli, basi Yesu anakuwa automatically si Mungu, kwa sababu sauti ilitoka mbinguni ikisema huyu ni mwanangu, haijasema huyu ni Mungu mwenzangu. So na huwezi nikisema huyu ni mwanangu hawezi kuwa ndio mimi, kwa sababu mimi naingia kitanda na mamake, yeye hawezi ingia huko. So kuna tofauti kubwa. Asante sana kwa hiyo. Pili, una historia ambayo haina evidence. Anasema Qur'ani imeandikwa sijui na Othmani, sijui na Abubakar. Hii ni historia ambayo inakusanywa na kanisa kuwapotoza Wakristo wasijue ukweli wa Uislamu. 18:1 Qur'ani. Yaani hii ndio tunakuwa na challenge nje sana kwa wale Wakristo wadogo wadogo, wanapoquote kitu tunawaambia hebu leteni evidence, they don't have any evidence. Ati na Qur'ani ingine ilikuliwa sijui na mbuzi ingine, na hakuna evidence. We need untouchable, we need touchable evidence.
Umetoa aya imekuliwa.
Mahali iko evidence touchable. Hii imekuliwa sijui imefanyika nini. Sikiza habari 18:1 Qur'ani.
Inasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki.
Sikiza cha Qur'ani. So Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndiye amemteremshia Muhammad hii Qur'ani. Pili akasema Muhammad hapatikani kwa Biblia, tumpatie mahali nasema Muhammad ni mtume wa Mungu. Kwanza hasa kubali mada ya Yesu si Mungu, ameingia kwa Muhammad. Tulia kwanza, nataka ni mweke pole pole. Kwanza Biblia hakuna mahali inasema ni kitabu cha Mungu. Na ikipatikana aya moja Biblia ni kitabu cha Mungu, leo hivi tunaacha mahubiri. Biblia is a Greek word, inamaanisha biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu, na Mungu hajawahi teremsha kitabu kinachoitwa Biblia duniani. Biblia ni watu walikaa chini wakatengeneza fikra namna wataweza kunyofoa mambo ambayo yatafurahisha binadamu wenzao. Lakini Qur'ani ni kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, na waandishi wa hii Qur'ani kina nani? 80:11. Hii anatuambia oh, Abubakar sijui nini. Hakuna, tunataka evidence touchable. Sikiza, Biblia maana yake mkusanyiko wa vitabu, na hauwezi kupata ukweli kamili katika Biblia kwa sababu moja, kwa sababu kuna mambo waliingiza ambayo ni interest yao na ya kutawala dunia kwa fikra ya kibinadamu. Sikiza habari 80:11 Qur'an.
Inasema si hivyo, si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wa cha Mungu.
Sikiza tena, inasema hawa malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu. Hapa haijasema ni Abubakar ama Uthman ama nani. Hii ndio evidence. Naona mwenye alikueleza hivyo mchungaji alikukosea, maanake hakukupatia evidence touchable. Alafu mchungaji ananifunza Kiswahili. Mimi ni kweli nimezaliwa hapa Kiambu, sehemu ya Kikuyu, lakini Kiswahili alhamdulillah najua kidogo. Hauwezi kusema Ali Salim. Katika Kiswahili hakuna hivyo. Ukisema Ali Salim inamaanisha ni mtu mmoja, lakini ukisema Ali na Salim inakuwa ni watu wawili. Ukisema Ali na Salim na Musa ni watu watatu. Maanake kuna kiunganishi. Lazima mwalimu aliyekufunza Kiswahili alikula hela zako bure, mchungaji. Ukisema Ali Salim huyo ni mtu mmoja, lakini ukisema Ali na Salim ni watu wawili. Ukisema Qur'ani na Biblia ni vitabu viwili hizo zinaonekana, lakini ukisema Qur'ani Biblia inaonekana ni kitabu moja, maanake kuna kiunganishi ambayo iko katikati. Lakini alhamdulillah mchungaji kwa kukubali na kuelewa vizuri sana huyu Yesu ni nani haswa katika Biblia. 3 3:13 kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume. Mchungaji unaelewa vizuri sana. Amesema kabisa Mathayo 3 na nadhani ataenda hata Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. So ikija hivyo maana direct Yesu sio Mungu. Tusaondoka, Yesu sio Mungu, ni tuje tukufahamishe huyu Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai na Mungu sio mwanamke. Unaona eh? So ya kwanza usafahamu na usakubali vizuri, mimi nikijua. Kwa nena ametuambia 13:13 Matendo ya Mitume.
13:23
Alafu mchungaji amenifurahisha sana. Asa kubali lakini shingo upande. Alituambia na wakosoa, sijasema Yesu ni roho kwa sababu nilisoma ile 4:171 akasema mimi sijasema Yesu ni roho, lakini hajajua Yesu anasema 4:24 Mungu ni roho. So ukisema Yesu sio roho, usasema tayari Yesu si Mungu. Mchungaji vipi? Yaani hizi vitu unazielewa vizuri vizuri. Hebu sikiza inasemaje 3:13 Matendo ya Mitume.
Inasema Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake,
Aha. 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 Amemtukuza mtumishi wake.
amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Aha. Kumbe Yesu ni mtumishi wa Mungu. So Biblia inasema vizuri, very clear. Mungu amemtukuza mtumishi wake. So Yesu ni mfanyikazi wa Mungu. Na ndio tunasema Muhammad mfanyikazi wa Mungu, Musa mfanyikazi wa Mungu, Yesu mfanyikazi wa Mungu. Isije ukamtoa katika daraja yake ukamfanya yeye ndio Mungu. Hakuna Mungu anayefaa kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja ambaye ni Allah aliyeumba mbingu na ardhi. Na ndio unaona mpaka saa hii hatujapata hakuzaa wala hakuzaliwa katika sifa zake.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na ndio unaona katika mpaka saa hii kwa Biblia hatujapata aya hata moja inayosema Yesu ni Mungu. Qur'ani 5:75. Tumalizie. Alafu tuingie kwa maswali sasa. Aulize hiyo swali yake anayetaka tukiendelea. Naona muda kidogo.
Mko na dakika 10.
Asante sana.
Hata sio 10, ikiadhiniwa ongeze 10 ingine.
5:75 Qur'ani.
Inasema hivi, Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake hawajaona, na mamake
Aha. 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 Ni mwanamke mkweli.
ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa wakila chakula na kwenda choo.
Aha. Aha.
Basi waungu gani wanaokula na kwenda choo?
Aha. Angalia mchungaji, angalia maswali yanakuja hiyo katika Qur'ani. Yaani Mungu gani huyo anayekula chakula kisha anaenda kujisaidia? Maana Yesu alikula misamaki sana.
Na mkate
Ukitaka haya tutakupatia, na alikula mikate sana. Kuna wakati hata saa zingine alipata njaa akaona hii hali imekuwa ngumu, akaenda kwa miti, anaenda kuzilaani miti za Mungu bure.
imekauka hadi matunda.
Unaona eh? So yeye alikuwa akihisi njaa kwa sababu ni binadamu ule, si ati amekuja amebadilika, hapana. Yeye ni binadamu na mpaka saa hii Yesu ni binadamu na hakuna kubadilika kokote. Na ukiabudu Yesu motoni unaenda.
Motoni unaenda.
Ukiabudu tu Yesu motoni unaenda, kwa sababu ule si Mungu. Alafu Yesu akiwa Mungu itakuwa ni ajabu sana, kwa sababu wanaojaribiwa na shetani ni binadamu, sio Mungu. 4:1 kitabu cha Yohana, Mathayo
Hayo.
1 haraka tumpe alete maswali sasa. Maanake mimi nimefurahi sana akikubali Yesu si Mungu. Yaani mchungaji wa SDA anakubali Yesu si Mungu. Ah, si utafukuzwa? Hebu sikiza.
Inasema hivi, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Hata sio kuhisi, aliona na macho.
Asante. Ngoja kwanza. Nataka nimpatie mchungaji ndio aendelee, lakini pia ndio aanze na swali yake. Pia ningependa anisaidie na hiyo kaswali moja. Je, shetani anaweza jaribu Mungu?
Asanti kwa fundisho lako ambao ni la si la kweli, ni vile kile ambacho umesoma katika Qur'an ambao ni imedhibitika si ya kweli. Na diposa nataka unisomee 43:81 Qur'an,
Lakini ungenijibu pia hiyo. Mungu anajaribiwa na shetani?
Ungejibu hiyo. Je, Mungu anajaribu na shetani? Mungu.
kwa sababu alikuwa na mwili.
Ndio na Mungu akiwa na mwili anajaribiwa na shetani, sitamaanisha shetani ndio Mungu wakati hiyo, kwa sababu kama Mungu anapata majaribu na shetani na sisi binadamu tunajaribiwa na shetani, huyo Mungu ni fake, ni kama sisi, because we are tested in the same area. Ndio nilikuwa nataka utujibu hiyo, manake kuna watu wanakuangalia na wanataka wajue huyu Mungu wa Kristo ni kweli kuna siku alijaribiwa na shetani.
Mpe maiki.
Ndio watu wanataka wajue huyu Mungu wa Kristo ambao wanaabudu saa hii, ni kweli kuna siku alifanyiwa test na shetani, akawekwa kwa meza, akapigwa test na shetani na akawa anazipata zingine na wakaendelea na shetani akijaribiwa. Ni kweli kuna wakati Mungu wa Kristo, kwa sababu Mungu tunayeabudu sisi hajawahi jaribiwa na shetani, kwa sababu shetani ni kiumbe chake na Mungu hawezi kuumba kiumbe kisha kije kimjaribu, maana yake kinamchallenge. Sasa swali sisi tulikuwa tunataka tu wewe ukiwa mchungaji, je, huyu Mungu wa Kristo kuna wakati hiyo wakati unasema alikuwa na mwili, ni kweli alijaribiwa na shetani au ni uongo?
Katika Biblia takatifu maandiko imesema alijaribiwa.
So
Sababu gani alipojaribiwa?
hatuko madarasa, tusajua Mungu wa Wakristo
Ngoja, ngoja.
Mungu anajaribiwa na kiumbe chake.
asaifanywa test na kiumbe chake.
Sikiza.
So hata sisi tukisema tutamjaribu huyo Mungu wa Wakristo, so tuko na haki, kwa sababu kama alijaribiwa na shetani, huyo ni Mungu ambaye hatumuogopi.
Sikiza. Unajua una spindi sana, unaongea sana.
Haya.
Alete yako.
Punguza kuongea sana.
Alete yako sasa tusikie.
Tunaposema Yesu amejaribiwa na shetani, sikiza,
Mungu.
Si ni Mungu wako?
si Mungu amemjaribu, alichukuliwa katika roho akapelekwa katika nyikani. Unalipata? Si Mungu amemjaribu, ni shetani. Kwa sababu gani? Mwanadamu wa kwanza alianguka kwa sababu ya tumbo.
Kwa hivyo Yesu si Mungu.
The first Adam. Adamu alijaribiwa kwa tumbo, na ndiposa akakuja kama mfano wa mwanadamu. Na anapokuja katika mfano wa mwanadamu, hiyo ni katika Yohana 1:1 mpaka 14. Hili neno likafanyika mwili. Kwa hivyo kama hili neno limefanyika mwili, kama mwili ni nyama, uko na nyama na damu. Kwa hivyo chochote katika dunia lazima kipitishwe. So umekuja na ile ufundisho wa kusema kwamba ati kwa sababu ako na mwili, yes alizaliwa na ni hakika. Na kama alizaliwa lazima haya angepitia.
Kuna maneno mchungaji ulizungumza.
Unanipata?
Ngoja.
Gani?
Ulisema Yesu alijaribiwa mpaka ndani ya tumbo ya Mariamu.
Nani amesema hayo?
Anasema Adamu wa kwanza, ngoja
Adam.
Nimesema, unasikia sasa
nimemuelewa.
Oh, Adam.
upotoku wenyu. Wewe ushiki chenye kinaongelewa unaruka. Tuliza boli.
Aleta.
Nimesema the first man alianguka katika dhabini kwa sababu ya tumbo. Kwa hivyo wa pili Yesu alipokuja lazima angepitishwa yale aonekane.
Ambayo ni Mungu,
Yes.
ambayo Mungu anajaribiwa na kiumbe chake.
Mungu anajaribiwa.
Ngoja, wacha haraka. Katika Isaia tumesoma nini? Huyu ataitwa nani? Mbona hayo usomi? Tusome Isaia, ngoja.
Pea.
Aha.
Unajua mchungaji Isaya ndo atasoma.
Hatujui.
Mimi nataka nielewe, na mpaka Muislamu ndio awe convinced ndio aende akaabudu Yesu, ajue huyu Yesu kuna wakati alikuja akiwa mwili kisha akajaribiwa na shetani.
Yes.
Hiyo ndio nataka nijue. So Mungu kuna wakati alifanyiwa testing na shetani. Is that right or wrong?
Ilikuwa imeandikwa atajaribiwa.
Oh, so kuna mahali ilikuwa imeandikwa na huyo huyo Mungu ndiye alikuwa ameandika, kwa sababu maandiko nadhani inatoka kwa Mungu.
Mungu aliandika maandiko, alitumia watu.
Oh, so
Kama vile Qur'ani imeandikwa na watu.
ngoja, hakuna mahali aya moja utanipatia aya moja Qur'ani imeandikwa na watu, ndio nataka unipe.
Maandiko ya Qur'an, tutasoma historical.
Nitakuja historical. Sisi hatufuatangi historical bila evidence, kwa sababu nitakupatia, hakuna shida, nitakupatia time, nitakupatia time, nitakupatia time, tusiruke kwanza, nitakupa time mchungaji.
Yeah, ngoja. No. Qur'an is a history. Qur'an history. Na imeandikwa na tumesoma tukasema iko na Qur'an 26.
Aya, ndio nataka unipatie kwa sababu nataka evidence kwa Qur'ani, kwa sababu sisi hii tunaita huda linas, hii ni mwongozo kwa watu na sisi tunafuata Qur'ani. Mzungu anaweza kuja na historical yake ya uongo, sisi hatufuati historical ya mtu, tunafuata Qur'ani. Je, kuna mahali Qur'ani imeandikwa na watu? Ukinipatia hiyo I'm granted to follow it, lakini kabla sijafika huko na utauliza, nitakupa
Hata mimi nitakuuliza, ngoja. Utanitolea nini yenyewe imeandikwa venye imesema Mungu akaandika.
hakuna shida. Kwa Qur'ani, kwa Biblia sijui, ndio nataka nijue.
Okay, good.
Swali yangu ndogo hii 4:1, Yesu akajaribiwa na shetani, na umetuambia Yesu ni Mungu. So huyu Mungu alijaribiwa na shetani kama vyenye wanadamu huwa wanajaribiwa na shetani. So huyu Mungu ni pati ya wanadamu, so shetani atakuwa ndio head, kwa sababu huyu shetani, je, kuna mtu yeyote aliyemjaribu shetani? Ili tuone pia shetani ako chini ya mamlaka ya mtu yeyote, kwa sababu tunaona huyu Mungu wako ako chini ya mamlaka ya shetani, kwa sababu anapojaribiwa na shetani inakuwa ule shetani ako juu yake, ndio anampa yale majaribu, yani anampa ile mtihani. Sasa swali tunataka tujue, je, kama huyu Mungu wenu wa Kristo ambayo sio Mungu wetu sisi, huyo Abudu kamwe, hatuwezi. Mungu ambaye anapewa mtihani na Ibilisi, huyo hatuwezi, na anajaribiwa na shetani, kiumbe aliyelaaniwa, kisha anakuja kumjaribu Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, anakaa chini ajaribiwa na shetani. Huyo Mungu atakuwa ni feki abada, na hatuwezi abudu Mungu anayejaribiwa na shetani. Sasa swali ndio nione huyu Mungu ana mamlaka kuliko shetani. Je, kuna siku hata moja katika Biblia huyu Mungu ambaye amejaribiwa na shetani, yeye pia alijaribu shetani?
Asante kwa hiyo swali. Kabla nirejelee kwa hilo swali, sijaona mahali Mungu ameumba mbingu saba, ardhi saba. So katika hiyo hali nitarudia kwanza pale kwanza. Si mimi sipendi kuruka. 9:6 Isaia.
Soma hii 9:6 kwanza, nayo tuingie kwa hiyo.
Ndio hapa tuingie. Hii ingine ameruka, unaona?
Maana hiyo ina operation sana. Achukua mic, soma hiyo.
Hii ingine ameruka. Ale.
Piga operation hiyo. Asante sana mchungaji. Kwa sababu mchungaji nampa asome, lakini umeni
Patia huyo asome. Nataka isome, ni muda wangu sasa. Sasa Mike asome.
Usijali. 9:6 tu.
Wacha asome.
Hata naweza soma overhead.
Soma hata offering.
Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu.
Mtoto amezaliwa, amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Good. Yesu anaitwa Baba wa milele na Mungu anaitwa nani?
Tutatuambia.
Kwanza hapa hakuna jina Yesu. Tusiongeze mchungaji. Alafu mchungaji
Ngoja, ngoja, tuache maandiko yalivyo, tusiruke.
kabisa.
Yes.
Hapa mimi nataka unieleze, manake mimi labda ufahamu wangu mdogo. Aya inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Yes.
Ya kizungu inasemaje? Ya kizungu ambayo uko nao nataka usome pia, kwa sababu ya Kiswahili inachanganya. Inasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Huyu anayezungumza kwa ajili yetu mtoto amezaliwa ni nani?
Ngoja.
Si ni Isaya? So wakati wa Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa, si tutapewa.
Mtoto alizaliwa.
It's not a prophecy. Prophecy ni kwamba tutapewa. Anasema tumepewa. It's something have been done. Anasema tumepewa, si tutapewa. Nikisema tutapewa mshahara, that means bado hatujapewa. Nikisema tumepewa. Msomee 9:6. 9:6. Mimi ndio nataka anieleze hapo.
Tunasoma kwa Kizungu tu. Wacha kwanza tuisome.
Nataka turudi kwa kizungu kwa sababu Kiswahili imenichanganya.
Yes.
Because haijasema
Hivyo vile umechanganyikiwa na mpaka Kurani mwenzako.
Qurani haijanichanganya. Mbona Qurani iko sawa kabisa.
Imekuchanganya. Unajua vipengele vingine vilikuliwa na mbuzi. Tuko hapa.
Lakini hujatupa evidence. It's just a propagandist.
No, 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 no propaganda. We go to history tusome.
Tunataka tunataka
Kwa sababu wewe ni wajuzi, una miaka ngapi?
kabisa nitakupa.
Good.
Yeah.
Kwa hivyo
Lakini hakuna history zaidi ya Qurani. Haya, bismillah.
haya 9 tunaanzia, wacha tuanze 9 verse 1 ndio tuelewe. Nevertheless, the groom will be upon her who is distressed, as when at first he lightly esteemed the land of Zebulun and the land of Naphtali. Haya. And afterward, more heavenly oppression her by the way of the sea, beyond the Jordan, in Galilee and Gentile. The people who walk in the darkness have seen a great light. Those who dwell in the land and the shadow of death, upon them a light has shined. You have multiplied the nation and increased its joy. They rejoice before you according to the joy of harvest, as men rejoice when they divide the soil. For you have broken the yoke of the burden, and the staff of his shoulder, the Lord of expression, as in the day of Midian. For every warrior sandal from the noisy battle, and garment rolled in the blood will be used to burn, burning and fuel of fire. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called a Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Of the increase of his government and peace, there will be no end upon the throne of David and over his kingdom, to order it established with the judgment and the justice from that time forward, even forever. A zeal of Lord of hosts will perform this.
This.
Mimi nataka hapo.
Yes, ndio maana ngoja.
Fungua hiyo aya. Nataka usifunge.
Singoja kwanza. Sifungi.
I need to understand chapter 6.
Yes. See chapter 6 verse 6.
I need to verse 6, yeah.
Aha.
I need to understand.
Imesema, for unto us a child is born.
Will be born or is born?
A child is born. That is a prophecy.
What? Iko tayari, iko tayari.
Not a prophecy.
Ngoja. It is a saying.
When I say, hebu nipe hii. Unajua mchungaji, kuna watu wamesoma kizungu pale. When I say in English, a child will be born, what does I mean? A child will be born. What does I mean?
The coming will be born.
Eh?
Atakuja kuzaliwa.
O atakuja kuza. And when I say a child is born, what does I mean?
Mwana amezaliwa.
So Isaya anatuambia wakati wake mwana amefanyaje?
Hatutapelekana hivyo.
No, I need to understand the verse chapter 9 verse 6 kwa sababu ya Kiswahili mimi imeni mimi sileti, nataka unajua hii Kenya tuko na watu wamesoma.
Hatutapelekana hivyo baba. This is the contradiction naleta na tuweze elewana.
Ngoja kidogo utakupa uongee. Kenya kuna watu wamesoma.
Aha.
Na ndio nikakupeleka kwa kizungu kwa sababu ya Kiswahili nasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Amezaliwa is kitu kimefanyika. Kuna past tense, kuna past continuous tense na kuna past, na kuna future tense. Future tense ndio inakuwa utabiri. Lakini kitu kimefanyika hakiwezi kuwa utabiri kwa sababu anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ame mtoto yuko.
Unto us a child is born, not will be born.
Hello.
Uliza hata kama ni mchungaji mwambie kumeumana kidogo. Dakika kama 5. Mimi nataka uturekebishe maana kuna watu wengi wanatuangalia na ni wasomi. Because hii ya Kiswahili nimesema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Na this person speaking is Isaiah. I think. Anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
He was inside.
Lakini utabiri hauwezi kusema mtoto amezaliwa. Angesema mtoto atazaliwa. Atazaliwa is a future tense. Kwa kizungu amesema unto us a child is born, not will be born. Kama it will be born tungejua ni future tense. So wakati wake imefanyika.
Nani huyo alizaliwa sasa?
Sasa sijajua ndio utuambie ni nani wakati wa Isaya, kwa sababu Isaya ndio anasema wakati wangu mtoto amezaliwa.
Hiyo ndio upotovu jamii.
Kwa sababu kama si upotovu, basi waandishi wa Biblia na wasomi ambao wako zama hizi ni vitu mbili tofauti, kwa sababu wanatuonyesha ukisema mtoto amezaliwa, nikiona bibi yangu ana mimba, mtu aniulize mtoto wako amezaliwa, nimwambie mtoto amezaliwa, ati hiyo inamaanisha atazaliwa. Sasa itaoneshana hata watoto wadogo watatushangaa, watasema hii ni masomo gani? Kwani hawa wazee walisoma shule gani? Ni bibi yangu akiwa na mimba nitasema mtoto atazaliwa because haijatimia, lakini nikitumia kwa Kiswahili mtoto amezaliwa, obvious. Hata nikipatana na mama hapo jirani mwambie kwangu mtoto amezaliwa, atakuja kuzuru aone hakuna, niambie wewe ni muongo.
Yupo, yupo. Lakini atazaliwa
Atazaliwa maanake hijulikani ni siku gani, ana wait.
gani?
Kumbe Biblia hapo kwanza ungekubali tu imekosea. Alafu mimi kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie mchungaji. Alafu uulize swali yako. Kati ya Yesu na Mungu nani mkubwa kuliko mwingine?
Unajua kile unachofanya unapoleta mawazo yako hatuwezi patana. Huyu ni nabii ambaye anaongea, so ni nabii anaongelea siku zinakuja.
So nabii akisema amezaliwa ni anaongelea zitakuja.
Unaipata? Ngoja.
Okay.
Yesu na huyu ni nabii anayezungumza. Na mimi hakuna mahali tutazidilia mahali tunazungumzia kitu ambacho unakielewa na unakifahamu. Siko hapo tushinde tunaleta ubishi kwa kitu kilipo. Kwa sababu hii ni utabiri ambao Yesu atakuja kuzaliwa. Amesema mtoto amepeanwa kwetu na majina yamepeanwa. Kwa hivyo sasa unataka kusema aliyeandika huyu ataitwa hii majina, huyu ataina, na nimekwambia huyu ataitwa hii majina ndio Yesu, ndio Yeshua katika Kiebrania. Tunapatana katika Kiarabiko anaitwa Isa. So hakuna, tuwezi leta mawazo yetu tuanze kuchanganya, kujichanga sisi. Haiwezi enda hivyo. Kwa sababu ukweli umo na ukweli umeandikwa. So ukianza kudodoa kile kimeandikwa, siko hapo tudodoe.
Sawa.
Lazima tuongelee kile ambacho kiko.
Kwa sababu kuna majudgment ambao wanasoma hizo vitabu wanajua no problem.
Ni kama ngoja, ni kama vile Mungu anasema 1:28. Ngoja nikupe mfano huu. Mwanzo 26. And the God said, let us make man in our image, according to our likeness. Soma hiyo kwa Kiswahili. Ama nisome kwa Kizungu bado.
Na hakuna shida.
According to our likeness, let them have dominion over fish of the sea, over the bird of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creep on earth. So God created man in his own image. Look at these verses. Amesema tumfanye, alafu Mungu asema Mungu akauba.
That is a contradiction.
There's no contradiction. Mungu amesema, then God said, Mungu akasema, let's make man in our own image. Then Mungu akauba. Na ndiposa unakuta Mwanzo 1:3 inasema pale tunaona kwamba verse 1 inasema, in the beginning God created heaven and earth. The earth was without form and void. Alafu unapoendelea inasema, and the spirit of God anajigawa. So this is, unapoangalia ile fungu na kupotoka kwenyu, sijui fundisho hizi, unajua shida yenu kwamba mnapoenda madarasa mnaona
Usitulaumu, laumu vitabu.
Laumu kitabu because
Tulaumu Biblia, usitulaumu sisi.
sija laumu. Ngoja, nani amelaumiwa?
Sasa
tumebaki dakika 3.
Biblia, ngoja, sikiza,
unatulaumu.
Tumebaki dakika 3 mchungaji.
Biblia hakuna vile itachanga.
Hiyo dakika 3 tunataka yako umemaliza.
Ili tu conclude, ngoja tu conclude hii nini?
Dakika zako zimeisha.
Oh, good.
Dakika hizo tumebaki dakika ili tu conclude hii nini because kuna watu wengi wana understand. Wewe umetuambia kama mimi Mkikuyu nikisema mwanane asiarwo, that means hajazaliwa. So Wakikuyu wanajua obvious nimedanganya kwa sababu ya lugha. Haya, nikija kwa Kiswahili niseme mtoto amezaliwa, wewe unatuambia hiyo ni utabiri.
Usilete hiyo mtazamo.
So watu watajua kabisa kama ni utabiri ama si utabiri, kwa sababu sisi tunasema kama ni utabiri inakuwa mtoto atazaliwa. So wewe unatuambia mtoto atazaliwa, hiyo si utabiri. Ile kitu ni utabiri, mtoto amezaliwa ni utabiri. It's okay. Na watu wataona mafunzo ya kanisa ndio hayo. Na we cannot change your belief in church because when sisi tulifunzwa hata mambo ya utabiri tuliambiwa, unapoambiwa kiama kitakuja, that means ni kitu kitakuja.
Si ya kanisa, ya Biblia.
Lakini tukiambiwa kiama kimekuja, tayari kiko. Unaona? So lakini labda mafunzo yenu ni tofauti na sisi. Sasa swali yangu, kati ya Yesu na Mungu nani mkubwa? Ndio nataka nijue. Who is greater than other? Nani mkubwa ili tuone kama Yesu ni Mungu. Kati ya Mungu na Yesu nani mkubwa kuliko mwenzake?
Unajua unauliza maswali ambayo ni ya kujichanga we mwenyewe. Tunapatana? Na ndiposa nikakwambia kwamba Mungu ni moja katika utatu. Na ndiposa pale tunasema Mwanzo imesema naye Roho wa Mungu akatembea juu ya vilindi vya maji. Unaposoma Yohana 1:1 inasema kulikuwa na Mungu, neno, naye neno lilikuwa na Mungu, naye neno lilikuwa Mungu. So hauwezi tenganisha, huwezi zitenganisha ukasema nani mkubwa.
Oh, asante.
Ngoja.
Umejibu.
Umejibu.
Sikiza.
Moja, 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 moja.
Umejibu.
Sikiza. Hauwezi tenganisha kati ya watu watatu.
Asante.
Huwezi tenganisha.
Asante.
Asante. Umejibu vizuri. Acha tuone.
Mimi nataka huyo mchungaji amesema huwezi tenganisha, hakuna mkubwa kuliko mwenzake. Nisomee 14:28 kitabu ya Yohana. Wewe mwenyewe mchungaji. Unajua ukweli ufichiki. Wewe umetuambia huwezi tenganisha. So hauwezi kusema huyu ndio mkubwa ama huyu ndio mdogo. Hebu tuone kama Yesu anajua yeye ni mdogo, yeye sio mkubwa kama Mungu. Ndio sisi tunasema Allahu Akbar, Mungu ndio mkubwa. Je, Yesu pia alisema Allahu Akbar? Alisema Mungu ndio mkubwa ama yeye na Mungu ni the same? Tusomee 14:28 kitabu cha Yohana. Nataka English version tafadhali mchungaji, twaomba tu in a humble way. 14:28 utusomee in a humble way. Maneno ya Yesu tena yamewekwa na red, utaona ni maneno ya Yesu. 18:28 Yohana. Hebu tusomee vizuri 14:28
10 na
14:28.
ngoja.
Yohana, tusomee alafu ndio tuweze nini 28 14:28 inasemaje? Alafu ndio tuende tukasali. 28 14:28, hebu tusomee.
Ndio hii 28. Ndio hii hapa, hii hapa.
Yesu anasemaje?
Haina shida, toa kidole.
Haya.
You have heard me to say to you, I'm going away and coming back to you.
Aha. Aha.
If you loved me, you would rejoice because I said, I am going to the Father, for my Father is greater than I.
Asante.
Asante sana. Na ulisema hawa.
Ngoja tuanze 25.
Asante.
Ngoja.
Tukianza 20, ngoja hata kidogo.
Asante.
Tunaanza 25.
No, I don't have any problem.
Ndio hiyo.
Nilikuwa nataka nijue kama Mungu ni mkubwa kuliko Yesu, na Yesu ametuambia my father is greater than I. So short and clear, tunajua there is father who is greater than him.
Hiyo ni wewe conclude. Ngoja wewe ndio una conclude.
Alafu tunakimbia kusali, tutaonana sijui appointment siku gani, siku gani hiyo ingine. No. Tutapanga siku ingine ambayo utakuwa na time kubwa. Leo tumekuwa na time mdogo. Alafu hata ukiniita kwa kanisa mimi huwa nakuja. Wewe ukiniambia tu kanisa yenu iko sehemu fulani nikuja nakuja. So usiwe na wasiwasi. So tuko free wakati wote, turudie hiyo mada, Yesu ni nani?
Hakuna mahali tumesema Mungu Yesu hakuna, wote wametoshana. Wanafanya kazi pamoja.
Lakini Biblia imekataa, imesema Yesu amesema Mungu ni mkubwa kuliko mimi.
No.
Haya, salamu alaikum.
Hatuwezi chukua.